Yes.
Mfano, napenda mimi kumzungumzia Sure Boy mfano, ambaye ni middle key wakati.
Watu wengi wanasema kwamba jana ndo man of the match.
Kama mimi kwangu kwa Sure Boy bado mimi namwambia ni mchezaji mkubwa na mwenye kujitambua na mchezaji aliyopita kwenye mashindano mengi, klabu bingwa, shirikisho, national team yule kacheza. Lakini watu wasisahau Sure Boy ndio aliokwenda kuwini mpira Tunis kwenye timu ya Yanga dhidi ya Club Africain kwenda kufuzu msimu uliopita 22-23 shirikisho Afrika na kwenda kuwaondoa kwenye ramani kuingia kwenye stage group, ambaye kazi kubwa aliyokuwa amefanya ni Sure Boy. Tena kafanya kazi kubwa mno. Sasa kwa aina mchezaji Sure Boy ni kitu kimoja tu ambacho yeye kama kimekuwa kimepungua pungua kidogo hivi. Eneo lake, umri wa Sure Boy sasa hivi lazima mimi ni ukili kwa kumwangalia na kwa sababu namfahamu ile historia yake, uzaliwa wake, makuzi yake. Maana yake huu muda aliokaa sana nje yule kishakusanya energy za kutosha. Kishakusanya energy za kutosha. Sasa basi, energy ni kitu ambacho kipo ndani ya mifupa ya mwanadamu. Na energy ndio inamsababisha mtu aende dakika 90. Hana shida. Sasa kwa maeneo haya Sure Boy anaturidhisha binafsi. Namuona kabisa huyo anayo uwezo wa kwenda kucheza hata na Medeama. Ana uwezo wa kucheza hata na Medeama. Na uzima wake, ubora wake, talent zake zikabaki kwa pale pale. Sijui umeelewa. Lakini isitoshe Clement jana kanionyeshia baadhi ya vitu kidogo, japokuwa kuna maeneo alikuwa anakatika, lakini nimemuona dhahiri kwamba sasa kijana anakuja katika zile move za kiusteka. Nikimuondoa Clement namleta kwa Skudu Makudubela. Ni kijana ambaye aliyopotea toka mechi ya Azam. Kwa mara ya kwanza anapigwa faulo inampeleka benchi zaidi ya miezi kadhaa. Lakini jana ameaminiwa dakika 90. Lakini kuna baadhi ya vitu nimemuelewa, lakini kuna baadhi ya vitu kama mchambuzi wa mpira bado hajanielewa. Yaani sijamuelewa.
Vitu gani hivyo?
Kuna sehemu Skudu Makudubela anapenda kutoa starehe ya mpira kwenye kazi. Movement ya kwanza ya Skudu kuchezea mpira kabla ya timu haijapata matokeo, ile ni kosa. Lakini kwamba Skudu Makudubela anao uwezo wa kutengeneza movement na kuanzisha mashambulizi na kwenda kwenye engo za mabeki, akaenda kutoa pasi za mwisho. Skudu anaweza, lakini kwamba nini, Skudu anacheza na majukwaa. Sasa kama mchezaji mkubwa, mchezaji wa kigeni, aachane na vitu hivi vya kucheza na majukwaa, asiwe kama hawa kina Nonga, ajiongeze kwamba return ya mpira anayo, stamina mpira anao, kucontrol mpira anaweza, lakini pia kwenda kupeleka chachu kwenye 18 za masenta beki anaweza. Maana yake anapopata mpira akiingia kwenye squat za madefender, chochote kinaweza kupatikana kwenye njia ya penalty. Pale tunasikia kwamba ukubwa wa mchezaji kwamba ni kitu gani, maana yake ni kujiongeza. Sasa tupo kwenye mashindano, kikubwa hapa sio mimi kwanza, kwanza timu iweze kupata matokeo, alafu mambo mengine yanakuja baadaye. Sasa Skudu, wasiwasi yangu na Gamondi, aina ya fallback za Skudu anapokwenda nazo za kuhitaji kurubo mpira ili wa mashabiki wafurahi, ile itamkosti.
Hatopangwa na Gamondi.
Maana yake kwamba kuna mechi tafu, unapocheza mpira wa aina ile, maana yake unaichelewesha timu yako.